Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa yule ambaye ni naibu wa rais, namzungumzia Profesa Kithure Kindiki, anaonekana kumzima Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya. Kulingana na uchambuzi ambao tumeweza kufanya na kufuatilia kwa undani, ni kwamba sasa Kithure Kindiki amekuwa akifanya mikutano mbalimbali na viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya, ishara kwamba Ruto ama huenda ishara kwamba Kindiki huenda ametumwa na Rais William Ruto kuhakikisha kwamba anamzima Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya, ambapo siku ya jana Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu wa rais alifanya mkutano na wale ambao ni viongozi kutoka kaunti ya Meru, kutoka Embu na pia eneo la Tharaka Nithi kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali. Na sasa kulingana na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda sasa Mheshimiwa Kindiki ametumwa kisiasa kuweza kummaliza yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kwa sasa itakuwa vigumu sana kwa Rais William Ruto kuweza kumzima Gachagua eneo la Mlima Kenya, ambapo tayari Gachagua ameweza kushika sana kaunti mbalimbali kule eneo la Mlima Kenya. Kwa mtazamo wako mtazamaji, unafikiria kwamba je, Profesa Kithure Kindiki ataweza kumsimisha ama kunyamazisha Mheshimiwa Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya, ama unaona kwamba hilo haliwezekani? Nipatie maoni yako, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.